Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Tumekutana kwenye nafasi zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na timu Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Wamechukua baadhi ya video ambayo kipande kidogo kwenye ile interview yake ambayo alikuwa anafanya hivi karibuni, kama siku 5 hivi nyuma ambazo zimepita. Kwa wale ambao hawajasikiliza hiyo interview kwa 2GETHER Online, basi unaweza kushuka chini kule kukutana na vitu vingi ambavyo Hamisa Mobetto alikuwa anaelezea. Sasa Hamisa Mobetto bana, kuna video moja hapa imeweza kupostiwa na Team Zari akijaribu kuelezea kwamba yeye anapenda mwanaume wa aina gani. Yeye anapenda mwanaume wa aina gani, na akawa amejaribu kuelezea. Kwa hiyo Team Zari wamekuja na makasiriko yao kama kawaida. Tunafahamu ni watu ambao huwa mara nyingi wanampinga mwanadada huyu Hamisa Mobetto. Hamisa bana, yeye alikuwa anajaribu kuelezea, aliulizwa kwamba hivi Hamisa, wewe kama wewe unapenda mwanaume wa aina gani? Unapenda mwanaume wa aina gani? Yeye Hamisa akasema kwamba kiukweli binafsi kwa upande wake yeye maisha yake yote anatamani kuwa na mwanaume ambaye ana huruma sana. Ambaye ana huruma sana, kwa sababu anaamini kwanza huruma, mwanaume ambaye ana huruma au binadamu ambaye ana huruma, basi ule ndo ubinadamu na ule ndo utu. Kwa sababu kama utakuwa hauna huruma, manake mpenzi wako au ndugu yake na mpenzi wako au mtu yeyote ambaye yupo karibu na huyo mwanamke wako anaweza akapata shida, kwa sababu hauna huruma. Unachukua vile ni kawaida tu, unachukua kwamba haina maana, kwani nini, shilingi ngapi, kwani kugua nini, kawaida tu, unajua zile. Kwa hiyo anapenda sana kupata mwanaume ambaye ni mtu ambaye ni awe na huruma. Kwa kifupi ni kwamba anatamani kupata mtu ambaye ni mcha Mungu. Unajua ukiwa mcha Mungu unakuwa na hofu ile ya Mungu kwamba binadamu wenzako utaonyesha upendo, utampenda, utafanya nini, utafanya nini, utakuwa na nidhamu kwake, utakuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba anapenda kuwa na mtu ambaye ana huruma. Lakini mwanaume ambaye hana huruma kwa upande wake Hamisa akisema kwamba kikweli mtu kama huyo mimi siwezi kuwa naye, mtu ambaye hana huruma, hana ubinadamu, hawezi kuona kwamba hapa ni tatizo, huyu mwenzangu anapitia situation ambayo sio nzuri, acha nimsaidie kwa namna moja au nyingine, lakini ukaamua tu kuchini na kuchinjia baharini. Kwa upande wake Hamisa anakuambia mtu kama huyo mimi siwezi kuwa naye, mtu ambaye hana huruma kwa upande wangu siwezi kuwa naye.
Mimi napenda sana mwanaume ambaye ana huruma, kwa sababu the moment I feel like hauna huruma, kwa sababu I feel like huruma ina play a big part kwenye ubinadamu. Yes, kwa hiyo kama yani I feel like hauna ubinadamu, hauna roho nzuri, kila kitu kwako ni kibaya, kila kitu you're just against it, you're very rude for no reason, I cannot be in that. Mimi napenda sana mwanaume ambaye ana huruma, kwa sababu the moment I feel like hauna huruma, kwa sababu I feel like huruma ina play a big part kwenye ubinadamu. Yes, kwa hiyo kama yani I feel like hauna ubinadamu, hauna roho nzuri, kila kitu kwako ni kibaya, kila kitu you're just against it, you're very rude for no reason, I cannot be in that.
Sasa Team Zari kama kawaida yao wakaposti hiyo video kwenye peji yao ya Instagram kwa ajili ya kikao cha dharura. Kama kawaida wakaitana wasema kwamba jamani, njoni msikie huyu ambaye anajiita Hamisa Mobetto, wao wanamuita ni Pugi. Njoo msikie huku anachokiongea kwamba yeye anapenda mwanaume ambaye ana huruma, mwanaume ambaye ana ubinadamu, anajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Hivyo sasa baada ya kuposti video hawakusema, huyu hapa hakusema chochote, hakuweka caption yoyote, akawa amewaachia walimwengu waweze kutoa maoni yao baada ya hiyo kauli ya dada yetu Hamisa Mobetto kusema kwamba yeye anahitaji mwanaume wa aina fulani. Huyu hapa akasema kwamba kadada kazuri sana ise, kadada ni kazuri sana na kapenda kweli kweli, hakadada ni kazuri sana. Kama kawaida wewe ukiona mtu kwenye peji ya Zari the Boss Lady anamsifia Hamisa Mobetto, yaani timu Zari wa kuacha salama, kwa kweli wewe utakuwa na bahati. Kwa huwa hawapendi kuona comments za kumsifia Hamisa Mobetto kwenye peji zao. Yaani ukitaka upigwe block, ukitaka ufutiliwe mbali, wewe nenda kwenye peji ya kina Team Zari ukaposti, uka comment na kumsifia Hamisa Mobetto au kumsifia Tanasha Donna Oketch, maana yake utakuwa unatafuta kitu kikubwa sana. Utakuwa unatafuta kitu ambacho kitakugharimu miaka hata laki, kwa sababu watakushambulia kwa maneno, watakutukana mpaka utakimbia. Huyu dada baada ya kusema kwamba kadada ni kazuri sana na kapenda, huyu akamwambia kwamba hizi comment zako peleka huko kwa timu makasiriko. Uzuri gani, anasema kwamba kwa uzuri gani alionao, sura kama kisoda.
Hizo comment za kumsifia kwamba Hamisa ni mzuri, naomba mpeleke kwenye timu yenu huko, timu ya Kasiriko, lakini sio kuleta kwetu. Sisi hatutaki vitu kama hivyo. Wanasema kwamba Hamisa nimemsikiliza, ubinadamu gani au ubinadamu upi anaoongelea kwanza hapa? Tuanzie hapo. Ubinadamu gani ambao anaozungumzia? Maana amesema kwamba eti anapenda mwanaume ambaye ni mpole. Maana mwanaume ambaye ni mpole anakuwa na ubinadamu. Ubinadamu gani ambao anaozungumzia hapa kwa mfano? Usema labda wa waganga wa kienyeji ndio ubinadamu, maana amezoea kuroga watu, amezoea kwenda kwa waganga kuchanjwa chale ili aweze kupata kupendwa na familia ya Diamond Platnumz. Labda huo ndio ubinadamu. Kwa wakishamkataa ndio anajua kuna ubinadamu. Wanasema kwamba nafikiria hata mimi pia ubinadamu wa kwenda kwa waganga kuroga. Wasema huruma upi ulivunja mahusiano ya watu, acha upayback. Eti huruma, ubinadamu upi wakati wewe ulivunja mahusiano ya watu? Acha upate malipo ya kurudia huko nyuma na wewe, maana ulijifanya unajua sana, kufuatilia maisha ya watu. Sasa yamekukuta, acha yakukute, utajua haujui. Kwa sababu wewe ndio ulisababisha Zari the Boss Lady akatoka kwa mpenzi wake Diamond. Wewe ndio ulisababisha kina Tiffah akakosa malezi ya baba yao kwa muda wa miaka kama miwili. Kwa hiyo sasa hivi unayoyapitia wewe ni malipo ya kile kitu ambacho ulikifanya kipindi cha nyuma. Kwa lazima utalipa tu, na maisha ndo haya haya. Pole kwa kile kitu ambacho unakipitia. Pole sana. Unaweza kama na bado utaongea mno mwaka huu, utalia sana. Maisha ndo haya, yanazidi kunyosha. Shetani mkubwa wewe, shetani wa mapembe, Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba kweli hata shetani anaweza kugeuka kuwa mchungaji, nimeamini sasa. Leo hii we mwanamke unaongea maneno kama haya na kusema kabisa eti wewe unapenda mwanaume mwenye huruma, eti awe na ubinadamu, wakati wewe ulitaka Zari the Boss Lady aweze akae mbali na Diamond na watoto wale wasipate malezi ya baba yao. Sasa hivi ndio unasema kwamba eti unapenda mwanaume ambaye ana huruma. Wasema kalima jamani, kalima inazidi kumnyosha. Wasema kwamba anavyoongea utadhani ni malaika, kumbe ni shetani kabisa wa mapembe. Wasema kwamba kumbe ni chatu huyu mjinga mkubwa. Wasema kwamba please translate for us. Nani ambaye anaweza kanitafasiria? Maana mimi sielewi alichokiongea ni nini hapa. Hamisa Mobetto. Hao ni wale wapenda umbea, lakini kizungu ndo kinawabeba sana, lakini Kiswahili hawawezi. Wasema please, okay, wasema kwamba huruma, and yet she was evil toward a fellow woman. Alafu anataka huruma. Huruma gani ambayo unaitaka wewe mwanamke, wakati wewe ndo ulikuwa unamtukana Zari, unawadhalilisha watoto wake, alafu leo hii unajisemesha eti unatafuta mwanaume mwenye huruma. Huruma gani? Pambana na hali yako, kila mtu ashinde mechi zake. Yameshakukuta sasa, unajitafutisha huruma, utateseka mno na bado utakutana na vimbembe. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sipendano, lakini hapo mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.